Majina yangu naitwa Mohamed Athman Jumanne, natokea mkoa wa Singida, lakini linakopatikana hili tawi ni wilaya Mkalama, sehemu moja inaitwa Iguguno. Ninachokiona kwa leo, hii mechi itakuwa ni tamu sana. Mechi itakuwa ni tamu kwa sababu Geita wako vizuri, lakini Simba ndio yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba leo watu wataenda kupata burudani ya kutosha. Kwa hiyo cha kwanza ni waombe washabiki waje wa kutosha, watu wajaze uwanja ili kuweza kuipushi Simba. Simba ni timu kubwa, ninaamini tunaenda kidogo kuteleza ubingwa, lakini naamini Simba huwa akifanya mistake awamu moja mtano mfululizo huwa tunachukua. Kwa hiyo ninachokiamini leo ase nyasi zitachanika humu ndani, ninaamini.
Umesema kwamba leo mechi ni nzuri lakini pia ni ngumu kwa sababu Geita pia wanafanya vizuri. Pengine leo Simba atatoboa kwa Geita.
Uhakika upo. Sisi tukishaona Simba akishaona tu kwamba anayekuja naye ana spidi kama ile ile, huwa kuna kitu tunakifanya. Yaani sisi huwa kuna kitu tunakifanya. Kwa hiyo uhakika wa kufanya kitu leo upo, kwa sababu tunajua, yani tukishacheza na mtu tunayejua anajua jua, huwa tunakaza buti. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri kuliko wanavyodhani. Leo tutaishangaza dunia. Naamini dunia itasimamia kichwa leo.
Pengine nafikiri ni goli ngapi mtashinda leo?
Kwanza sisi kwanza tunawapa salamu wenzetu kwa sababu tarehe zinasogea hizo na nyasi hizi zitatumika hivi karibuni. Kwa hiyo ili tutoe salamu za kutosha, ninaamini kuna kitu tunaenda kukifanya leo. Tutawapa salamu wale jamaa wanaishi kule Vyura, tutawapa salamu, ninaamini.
Sasa hivi inaelekea saa 5, lakini ukiangalia CCM Kirumba kikawaida sasa hivi watu wangekuwa ni wengi, wangekuwa tayari wameshajaa kwenye milango. Pengine sasa leo ni wachache. Pengine sababu ni nini hasa
Unajua mwandishi, Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Yaani ndani ya lisali moja wana Simba wanaweza kujaza uwanja. Nadhani mmekuwa ukirejea kwa Mkapa. Muda tukishafungua tu mageti, muda huo wana Simba wanakuwa wanajaza uwanja. Kwa hiyo usihofie sasa hivi wale vyura ndio huwa wanawahi, si washamba. Sisi tunatoka nje tunafanya vizuri. Wenyewe wanawahi kukaa uwanjani kushangaa uwanja. Lakini sisi tumezoea kujaza uwanja ndani ya sekunde chache, naamini uwanja utajaa na sisi tutaenda kuishangaza. Lazima tuwape salamu. Na hilo nimekuhakikishia goli 3 kwenda juu, uhakika upo.
Unawaambia neno gani wana Simba wa Mwanza? Maana yenyewe imetoka Singida kuja kuisupport Simba.
Kwanza hizi kilomita zaidi ya 400 na pointi, sio kwamba tumekuja kutazama mpira wa ovyo ovyo. Ni kwamba wajipange Geita, wajipange kweli kweli, kwa sababu kuna kitu leo tunakuja kukifanya, na waelewe kwamba leo tunaweza tukamtoa mtu kafara. Lazima tuonyeshe kitu, hatuwezi kuwa tukaletaleta vitu vya ajabu. Lazima dunia ishangae leo.
Jumamosi unaionaje?
Simba sasa kwenye mechi za muhimu, mwandishi wewe unajua. Yaani kwenye mechi za muhimu za tunaona kabisa akishatoka yeye ni kama vile tumechukua tu FA. Kwa hiyo naamini Jumamosi ni siku muhimu kwa wana Simba. Simba kama klabu kubwa ambayo imecheza imefika mpaka hatua kubwa kwenye shirikisho hivi karibuni kwa kucheza na Orlando, amecheza na RS Berkane. Sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo mzee. Si hatuwezi kuachia hivi, hatuwezi kumwachia kila kitu. Yaani umwachie mtu sebule na chumba umwachie. Hiyo itakuwa ni upumbavu, haiwezekani. Lazima tufanye kitu.
Nashukuru sana kiongozi.
Haya, asante.
Naitwa Hamisi Yohana Kidile kutokea tawi la Mpira Kazi Iguguno, ni mwenyekiti. Nahakikishia kwamba siku ya Jumamosi sisi ni kutoa kombe la FA, wala hakuna mashaka, hakuna kupepesa. Waliojipanga kwa mbwembwe zao watatetemeka wao kwa hofu. Watatetemeka wao kwa hofu. Sisi ni kauli yetu mbiu ni kuchukua ubingwa wa FA. Full stop.
Wanatamba wana Mayele.
Mayele yule ashachukulia kile kivuli cha Inonga bado kinamtafuta. Kwa hiyo yeye atakuwa anakazania kukitafuta kivuli cha Inonga. Sasa hiyo sisi huku tunatafuta namna ya kuchukua kombe. Kwa hiyo habari ya Mayele itaishia hapo hapo kwenye kutafuta kivuli cha Inonga.
Wanageita wametamba sana leo. Pengine unamwambia neno gani?
Mpole yule ajitahidi kwenye timu zingine zingine kutafuta yale magoli yake ya kutafuta kiatu.
Ila sisi kwetu sisi hapa hivi hatusamee bure. Sisi tumejiandaa kuchukua pointi tatu muhimu na hatutaki kupoteza hata kidogo. Asante sana.